Sawa sawa? Sije nikaenda chini nikamalizia umri wangu. Nye watu wa Ndago, mbona mmekaa mbali hivi? Eti naomba kama inawezekana nyie wa huko nao waangalia mkaribie hivi ili tuyazungumze masuala ya Ndago na tuzungumze masuala ya Iramba na ya Singida yetu na ya Tanzania yetu. Kama inawezekana mkakaribia, mimi nitafurahi sana. Ndugu zangu wa Ndago, mimi sijawahi kufika hapa kwenu, huwa naisikia tu, huwa naisikia tu. Leo ni mara yangu ya kwanza nafika kwenu, na leo ni mara yangu ya kwanza nafanya mkutano kwenu. Kwa hiyo kwanza niwashukuru kwa kuja kwenye mkutano, na pili nitawaomba mniazime uvumilivu wenu, kwa sababu ninaweza nikawachosha kidogo na mambo pengine nitakayoyasema. Kwa nawaombeni mniazime uvumilivu kwa sababu nimekuja mara ya kwanza. Leo tumeanza ziara ya wiki tatu ya kutembelea mkoa wetu wa Singida, na tumeianzia kwenye wilaya yenu ya Iramba. Tumeanzia kwenye kata ya Kaselia, na huu ni mkutano wetu wa pili hapa kwenu Ndago, na tutamalizia Shelui. Kesho tutaenda maeneo mengine ya wilaya yenu, na kesho kutwa tutaendelea na ziara yetu Kalama na maeneo mengine ya mkoa huu. Kwa wiki tatu tunataka tuzungumze na wananchi wa mkoa wa Singida juu ya hali halisi ya maisha yetu, juu ya hali halisi ya matatizo tulionayo na namna ya kutatua hayo matatizo. Nawashukuruni kwa kuja kwenye mkutano, na kama nilivyosema, na waombeni masikio yenu kwa kipindi nitakachosimama hapa kuzungumza. Sisi wa mkoa wa Singida, sisi wa mkoa wa Singida tunajulikana kwenye siasa za Tanzania, tunajulikana kwa mambo makuu mawili kwenye siasa za Tanzania. Jambo la kwanza tunalojulikana nalo ni umaskini wetu. Sisi ni mojawapo ya mikoa masikini kuliko mingine ya Tanzania hii. Sisi tunajulikana kwa umaskini wetu, na Dodoma hatuchekani. Tunajulikana kwa umaskini wetu. Ni kati ya mikoa maskini kuliko mingine yote ya nchi hii. Ukiangalia katika kila kigezo cha maendeleo, elimu, maji, afya, barabara, fikiria mambo yanayoitwa ya maendeleo. Ukiangalia na vipato vya wananchi, ukiangalia tuko wapi? Tuko huko mkiani. Pili, Kwa haya nitakayoyasema. Jambo la pili tunalojulikana nalo, ukiachia umaskini wetu, ni ujinga wetu. Ni ujinga wetu. Sisi ni mkoa maskini kuliko yote, na sisi ndio tunaoipigia CCM kura kuliko mkoa mwingine wowote. Na Dodoma. Nimesema na Dodoma hatuchekani. Ni maskini wa kutupwa, ni wapiga kura wa CCM wa kutupwa. Sisi tunajulikana kwa jinsi tunavyokandamizwa. Tunavyokandamizwa. Hamjayasema hapa, Mheshimiwa Diwani, hamjaniambia hapa. Nikiwaulizeni hapa kinachoendelea Ndago hii, huu mpunga huu utaufikisha barabara kuu bila kukutana na geti njiani? Utakutana na geti njiani? Nimetoka mjini leo asubuhi, kutoka Singida mjini mpaka hapa, nimesha hesabu mageti manne. Mageti manne ya ushuru wa mazao ya wakulima, sio ushuru wa bidhaa za viwandani. Hayo magari yake hayasimamishwi. Sio mageti ya kuangalia sukari na ni mageti kwa ajili ya kunyang'anya wakulima hela zao. Mnanielewa? Huu mpunga huu haufiki barabarani hawajakunyonyoa. Ukiukoboa utaukoboa bure, unanyonyolewa kwenye mashine ya kukoboa. Ukienda kuupika ukatuuzia wapita njia kama sisi, wanakuja kwenye mgahawa wanakunyonyoa vile vile. Ni mpunga ule ule. Ukiutengenezea vitumbua, huuzi vitumbua, wanakunyonyoa vile vile kwenye vitumbua. Na mahindi ni hivyo hivyo, na alizeti ni hivyo hivyo, na mtama ni hivyo hivyo, na mifugo ni hivyo hivyo. Nyie sio wafugaji sana, au nakosea? Ni wafugaji eh? Ukiwa na ng'ombe unahangaika mwenyewe miaka nenda rudi kuchunga ng'ombe. Akiugua wanakuja kukutibia bure, wanakupiga. Kwanza ng'ombe hawachangishwi michango, hakuna mchango wa ng'ombe, unapigwa. Ukitaka kupeleka ng'ombe mnadani utampeleka bure bila barua ya mtendaji, unapigwa. Ukifika mnadani utamuuza mnadani bila kunyonyolewa, unapigwa tena. Ukimchinja ukachinja bure, unapigwa. Ukiuza nyama unapigwa. Ukichoma mshikaki unapigwa. Ukipika makongoro unapigwa. Ukiuza ngozi unapigwa. Ndio maana ni maskini, ndio maana ni mnafikiri tutakuwaje matajiri kama mnapigwa namna hii? Halafu kija hela ya serikali kwa ajili ya kuwajengeni watoto shule kwa ajili ya watoto wenu, na zenyewe zinapigwa. Halafu anakuja kuwachangisha mchango wa ujenzi wa shule, au nakosea? Mara wa nyumba ya mwalimu, au nakosea? Mara wa madawati, au nakosea? Mara wa mlinzi wa shule, au nakosea? Mpaka choo nako mnapigwa, au nakosea?
Mtakuwaje na nafuu? Mtakuwaje na nafuu? Mkoa maskini kwa watu maskini wajinga wanaonyonywa. Wajinga ndio wali wao. Akija Mwigulu Nchemba hapa ni waziri, sio? Hizi ndio barabara za jimbo la waziri, waziri wa fedha, waziri wa fedha. Hili ndio jimbo lake. Akija hapa anawachukua wale wa CCM wenzake wale wa hapa, anawapa 10,000 10,000. Nyie wengine nyie mnapewa 500 500 ya pombe mkalewe, mje mumpigie kura. Ukishapiga kura kwa sababu umelewa, ulipewa 500, kesho kutwa wanakuja wanakuambia leta mchango. Wajinga ndio wali wao. Au na watukana au nasema vibaya? Mwaka ujao wameshaanza, lakini mwaka ujao watakuja na fulana mnazifahamu sana. Mojawapo ameivaa baba yangu pale, yule mwenye kibarashia yule. Wewe mzee, wewe. Hiyo nataka kuangalia hiyo fulana yake. Sinaiona? Sinazifahamu hizo fulana za mwaka ujao zitakuwa na picha ya mama amekaa hivi au vile, au amefanya kama anaomba Mungu hivi. Fulana ya 1,000 anakupa fulana kwa sababu umepigwa miaka 5, huna hela hata senti 10 ya kununua fulana yako mwenyewe. Unaenda unapewa, unafikiri unapewa bure. Ukishaipewa wanakuja na mchango wa shule, wa madawati, wa ng'ombe, wa mpunga, wa mahindi. Utaachaje kuwa maskini? Mnanielewa? Mnanifahamu? Sasa haya mambo hajaamuru Mungu, pamoja na kwamba wakija wao wanaowaibieni, wakija wanawaambieni mpaji Mungu. Yaani nyie umaskini wenu, umaskini wa kuibiwa, wanakuja wanaowaibia wanasema mpaji ni Mungu. Aliyekupa, aliyekunyima wewe ndiye aliyempa yule. Yule ameiba, amekuibia wewe. Unasemaje mpaji Mungu? Nchi hii tumekuwa tunamsingizia Mungu kwa mambo tunayofanyiwa na watawala wetu, badala ya kuwashughulikia watawala wetu, kuwaondoa. Wanatutia umaskini, alafu wanasema Mungu. Umeme ukikatika kama huwa hapa, wanakata umeme, wamesikia Tundu Lissu wanakwenda Ndago, umeme unakatika. TANESCO imeshindwa kutatua tatizo la umeme la Tanzania. Wanasema nini? Mvua ya mwaka huu ilikuwa kubwa sana, umeme umeshindikana kwa sababu mvua imekuwa kubwa sana. Kosa ni la nani? Mungu. Kukiwa na ukame kidogo, umeme hamna, kosa ni la nani? La Mungu. Njaa ikija, kosa ni Mungu. Kila kitu tunaambiwa Mungu, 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 ili tusiseme nyi wajinga ndio. Kumbuka, kumbuka, usije ukasahau, usije ukasahau kwamba mkoa wako ni mkoa maskini na mkoa wako ndio wa kwanza kuiunga mkono CCM.
Na hivyo vitu viwili vina uhusiano. Kura unayopiga kwa CCM ina uhusiano na umaskini wako na kukandamizwa kwako na kunyang'anywa kwako kwa vitu ulivyo navyo. Kuna uhusiano. Kuna uhusiano bwana askari. Kuna uhusiano kati ya kura wanayopiga hawa watu kwa CCM na kikokotoo. Nyie maaskari nyie mtaangamizwa na vikokotoo vya Samia. Nchi hii kila mtu anapigwa. Ama mapolisi hao wanafanya kazi, akishastaafu huyu amefanya kazi miaka 30, ameota mvu, rafiki yangu huyu mchomvu ameotea mvi polisi. Akishastaafu anaenda kupewa, amefanya miaka 30, kiinua mgongo cha miaka 10, miaka 20, wanamwambia ya hiki tunakuwekea, tukikupa utaenda kulewea au pengine utaenda kuwa mke wa pili wewe, kwa tunakutunzia. Serikali hii huwa inatunzia watu hela. Kwa hiyo ukiwa mfanyakazi wa serikali au wa binafsi wa nchi hii, kura wanaopiga hawa ya CCM ni kikokotoo kinachokusubiri ukistaafu na makato yanayokusubiri kila mwisho wa mwezi. Kila mfanyakazi, kuna mtu ameniletea kipande cha salary slip, hii nani, risiti wanayopata kila anapolipwa mshahara. Kuna kodi karibu 6 wanazokatwa hawa wafanyakazi hawa, na wenyewe nao wajinga ndio waliwao. Wafanyakazi wa nchi hii hawajui kugoma. Usipogoma utaliwa. Sasa na wakulima wetu ni hivyo hivyo, wafugaji wetu ni hivyo hivyo, wafanyabiashara wetu ni hivyo hivyo. Ukiwauliza hawa wafanyabiashara wanauzauza maduka hapa au mgahawa, mwisho wa mwezi wanatoa ngapi kwa TANESCO, wanatoa ngapi kwa halmashauri ya wilaya, watalia. Ukiwaambia haya mambo sio ya Mungu, haya mambo ni ya kibinadamu, na kwa sababu ni ya kibinadamu tunaweza tukayabadilisha, wanaanza kukuona sijui umetokea wapi. Sasa nataka nizungumze namna ya kuondokana na huu ujinga na huu umaskini. Kuna namna, kuna namna. Fikiria hela yote unayoitoa, hiyo niliyoitaja taja hiyo, unaitoa inakwenda wapi? Inaenda kuliwa, na mnajua, ndio maana mnasema mapato hayasomwi, au sio? Mapato na matumizi hayasomwi kwa sababu ni hela ya kula. Kwa nini wakusomee? Kwa mnafahamu kabisa mambo mnayotendewa yanayofanya muwe maskini ni hela za watu, ni miradi ya watu ya kula. Wawe ni madiwani, wawe ni watendaji wa kata, wawe watendaji wa vijiji na wenyeviti wao, awe mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Iramba ni walaji, awe DC walaji, awe TRA walaji. Sasa namna ya kuondokana, ya kwanza ya kuondokana na umaskini ni kushughulika na hawa wezi, ni kushughulika na hawa walaji. Unashughulika nao namna gani? Kwa sababu tuko Ndago, nataka niwape mifano ya Ndago. Usipolipa mchango wanakuletea migambo, au nakosea? Wanakuja kukamata mbuzi au kuku au vyombo vya nyumbani au vyombo vya biashara, au nakosea? Nasema uongo? Migambo huwa wanakuja peke yao, wanakuja na mwenyekiti wa kijiji, wanakuja na mwenyekiti wa kitongoji, ndio anayewaambia huyu ni fulani hajatoa.
Au nakosea? Anza na mwenyekiti wa kijiji na kitongoji, ondoa. Ukiondoa mwenyekiti wa kijiji au wa kitongoji, mgambo atakuja na nani nyumbani kwako aje akuvamia kunyang'anya wewe vitu vyako? Atakuja na nani? Mtendaji wa kata, ukishaondoa diwani wa CCM ukaweka diwani wa Chadema kwenye WDC, mwenyekiti ni diwani wa Chadema, mtendaji wa kata anapatia wapi nguvu ya kuja kukutoza wewe mchango wa choo? Anapatia wapi? Kwa hiyo kumbe ukiondoa mwenyekiti wa kijiji ukaweka asiyekuwa CCM, kitongoji ukaweka asiyekuwa CCM, diwani ukaweka asiyekuwa CCM, hivi vijizi vya mitaani taani hapa vinapotea. Na nawaambieni hivyo kwa sababu najua nilikuwa mbunge mimi wa Singida Mashariki vipindi viwili. Tulipowashinda kwenye vijiji tu, michango iliisha. Tulitangaza uhuru. Tulipowashinda kwenye udiwani, tukawashinda kwenye ubunge, mageti yote jimbo zima tuliondoa. Na Mungu alileta mvua tu. Mvua haitaacha kunyesha eti kwa sababu mmeondoa wanyonyaji. Mkiondoa wanyonyaji mnapata nafuu. Mnanielewa? Natamani ningezungumza Kinyiramba na nyinyi Wanyiramba, bahati mbaya. Mnanielewa? Kwa hiyo unataka nafuu kwenye maisha yako. Wewe ni mwananchi wa Ndago, nafuu ya maisha yako ni salama ya mpunga wako, salama ya mifugo yako, salama ya biashara yako. Anza na mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na mjumbe wa halmashauri ya kijiji. Na uchaguzi unakuja mwezi wa 10. Mkiwaachia wakawashinda, wakawa wenye viti wa vijiji. Kumbuka, wajinga ndio waliwao. Kwa hiyo tarehe muhimu, mwezi muhimu katika kalenda ya kisiasa ya mwaka huu ni mwezi wa 10. Uchaguzi wa vijiji, vitongoji, mitaa na halmashauri za vijiji na halmashauri za mitaa. Hakikisheni mmeweka wagombea wasiokuwa wa CCM kwenye kila nafasi inayogombaniwa. Msisubiri Lissu aje kutoka Dar es Salaam aje awekee wagombea. Mimi siwafahamu. Mara yangu ya kwanza nimekuja hapa. Nyie mnafahamu nani ni mtu wa kweli, na mnafahamu nani ni muongo muongo, mnafahamu nani ni jasiri, mnafahamu nani ni muoga. Wekeni watu jasiri, wekeni watu wajanja, msiweke mafala, na muwapigie kampeni. Usipowapigia kampeni watashindwa, na wakishindwa utalipia kwa michango na haya manyanyaso yasiyoisha. Mwezi wa 10 kusiwe na kisingizio, kusiwe na kisingizio. Watu wa Singida hawakuja kutuunga mkono. Hii kazi ni ya Ndago, lazima ifanywe na wananchi wa Ndago, ni ya kwenu. Ukombozi utakuwa wa kwenu, sio wa kwangu, sio watu wa Singida, sio watu wa Kiomboi. Mwezi wa 10 wa mwaka huu, tukimaliza mwaka huu, mimi nawahakikishieni wananchi wa Ndago, tukimalizana na CCM kwenye vijiji na vitongoji mwezi wa 10, mwaka hautaisha hakuna michango hapa.
Tukishamaliza mwezi wa 10, tunajiandaa kwa ile kubwa yake. Ile kubwa yake ya nini? Ya mwaka ujao, kwenye udiwani, kwenye ubunge, kwenye urais. Nyie watu wa Ndago, diwani wenu wa hapa lazima mumtengenezee mpango wa kumalizana naye. Msipomalizana na diwani, michango itaendelea, kwa sababu michango huwa inapangwa kwenye WDC, kamati ya maendeleo ya kata, na mwenyekiti wa WDC ni diwani. Kwa mkimalizana na wenyeviti wao, mpange mkakati wa kumalizana na diwani wao mwaka ujao, na mpange mpango wa kumalizana na Mwigulu Nchemba mwaka ujao vile vile, na mpange mpango wa kumalizana na huyu mama mwaka ujao. Yote haya yanategemeana. Kukiwa na ukandamizaji juu, kutakuwa na ukandamizaji chini. Kukiwa na wizi juu, kutakuwa na wizi mpaka chini. Kukiwa na haki juu, kutakuwa na haki chini. Na yote inakutegemea maamuzi yako. Kwa hiyo kumbuka, mwaka huu mwezi wa 10 tumalizane na wenyeviti wao, na mwaka ujao kwenye kubwa yake tumalizane na madiwani wao na wabunge wao na rais wao. Ameshatengeneza hela sana, auze bandari, auze bandari zetu, auze misitu yetu. Ameuza misitu hekta milioni 8 kwa Waarabu. Mnanielewa? Bandari kwa Waarabu. Anafukuza Wamasai Ngorongoro, Loliondo, Umasaini kote ili agawe ardhi yao kwa Waarabu na wengine wenye nini? Wenye mapesa, watu watajirika. Wamasai kama watakia watakokofia shauri zao. Kama ni pesa ametengeneza ya kutosha. Mwaka ujao tumtengenezee mpango wa kumrudisha kwao Kizimkazi. Sawa sawa. Na yote inategemea kura ya Ndago, inategemea kura ya kwako. Ukiipiga kwa sababu umeleweshwa kwa pombe ya shilingi 500, hayataondoka. Ya kwangu ni hayo niliyotaka kuja kuyazungumza na nyie. Bwana washukuruni sana.